Ni wakati wa Mungu kusema kwa niaba yako. Ni wakati wa Mungu wa kukutetea. Ni wakati wa Mungu wa kuinua watakao kutetea. Kazi yako ni kuomba tu. Ni wakati wa Mungu kusema kwa niaba yako. Ni wakati wa Mungu wa kukutetea. Ni wakati wa Mungu wa kuinua watakao kutetea. Kazi yako ni kuomba tu. Vita ni ya Mungu, haki ni ya Mungu tu. Atapigana kwa niaba yako, atakupa haki yako. Mapenzi yake siyo yako, kazi yako ni kunyamaza tu. Omba, omba tu. Vita ni ya Mungu, haki ni ya Mungu tu. Atapigana kwa niaba yako, atakupa haki yako. Mapenzi yake siyo yako, kazi yako ni kunyamaza tu. Omba, omba tu.
Maisha marefu ni kutunza kanuni za Mungu katika kula, kunywa na kuvaa na mitindo yote ya maisha. Afya njema, maisha marefu ni kutunza kanuni za Mungu katika kula, kunywa na kuvaa na mitindo yote ya maisha. Afya njema, maisha marefu ni kutunza kanuni za Mungu katika kula, kunywa na kuvaa na mitindo yote ya maisha. Hapa kuna kasa, kisukari, presha, pale kuna vidonda vya tumbo, kiharusi, moyo kupanuka, kule kuna maumivu ya miguu. Kote kote ni vilio na maombolezo. Tufanye nini kuepuka hayo yote? Mbona tunaangamia kwa kutojali kanuni za afya? Kote kote ni vilio na maombolezo. Tufanye nini kuepuka hayo yote? Mbona tunaangamia kwa kutojali kanuni za afya? Hapa kuna kesa, kisukari, presha, pale kuna vidonda vya tumbo, kiharusi, moyo kupanuka, kule kuna maumivu ya miguu. Kote kote ni vilio na maombolezo. Tufanye nini kuepuka haya yote? Mbona tunaangamia kwa kutojali kanuni za afya? Kote kote ni vilio na maombolezo. Tufanye nini kuepuka haya yote? Mbona tunaangamia kwa kutojali kanuni za afya? Afya njema, maisha marefu ni kutunza kanuni za Mungu katika kula, kunywa na kuvaa na mitindo yote ya maisha. Afya njema, maisha marefu ni kutunza kanuni za Mungu katika kula, kunywa na kuvaa na mitindo yote ya maisha. Kwanza tulipewa na Mungu matunda, pili tukapewa mboga za kondeni, tatu tukapewa nafaka na Mungu, na hili ndilo agizo lake kwetu. Tazama, nimewapa kila mche hutoa mbegu usoni mwa nchi, na kila matunda yake itakuwa ndiyo chakula chenu. Kwanza tulipewa na Mungu matunda, ili tukapewa mboga za kondeni, tatu tukapewa nafaka na Mungu, na hili ndilo agizo lake kwetu. Tazama, nimewapa
Utoao mbegu usoni mwa nchi, na kila matunda yake vitakuwa ndicho chakula chenu. Afya njema.